E bana, yajayo yanafurahisha kwake Harmonize. Kwa sasa hivi imekuwa hii hapa ni kama surprise, yaani ameamua kutangaza kwamba atachora tena tattoo ya mwanamke huyu, kwani ana sura nzuri na pia sura yake imekuwa na mvuto sana katika maisha yake. E bana, kama ulikuwa hujui kwamba Harmonize kwa muda huu anatoka na mwanamke huyu ambaye anaitwa Yolo Queen au kwa jina lingine tunaweza tukamuita Fina. Ni mwanamke kutoka Rwanda. Mwanamke huyu amegusa hisia za Harmonize kiasi cha kwamba Harmonize ataka kuchora tattoo ya mwanamke huyu ili tu kuonyesha kwa jinsi gani anampenda. Harmonize atangaza kwamba hii ni itakuwa ni tattoo yake ya mwisho, kwani alishawahi chora tattoo zake nyingi sana. Hii itakuwa ya mwisho na itawahi kutokea tena. Imekuwa kama historia fupi ya kwake Harmonize, kwani ni muda mfupi tu tangu aachane na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Masanja. Sasa hivi penzi jipya alilonalo laweza likashtua hata nafsi ya Watanzania wengi kama lilivyokuwa la Zari na Diamond Platnumz. Bana, kama ulikuwa utambui kabisa kwamba Zari na Diamond Platnumz hata wenyewe walitikisa mianga na miamba mingi sana iliyokuwepo katika swala zima la muziki wa Bongo. Yani muziki kwa kusema kweli unahitaji vichereko chereko ambavyo vinaweza vikasababisha mashabiki wengi yani waamini kile unachokiimba, haswa wanamuziki wanaoimbia sana mapenzi. Yani unaoimbia mapenzi alafu waonyeshi nini ambacho, yani ni sawa na kusema nenda kalime alafu wewe hauna shamba. Yani hicho ndicho kitakacho waogopesha mashabiki wengi, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni sala na kazi, yani vitendo ni vingi na inawafanya mashabiki wawe na attention sana. Kwa mfano Marioo ni mmoja kati ya mtu naye anaimbia mapenzi. Kwa sasa hivi mashabiki wanamfuatilia kwa sababu anatoka na star mtoto wa star ambaye ni Paula Masanja. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba swala zima la music linahitaji vurugu vurugu nyingi, kelele kelele nyingi. Bana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.